Samoei Ruto inatumia pesa ya wananchi vibaya. Juzi hapa walichukua half of billion wakapeleka AU. Hiyo EACC yoni. Hapa Sakaja na loop pesa za county. Sakaja anatumia pesa za county vibaya. EACC yoni. EACC naona Babu Owino vitu wana interrogate vitu hakuna vitu empty. So mimi nataka kuambia EACC, I think you are learned people. Kwa hiyo ofisi wanaekanga tu ma learned people. And if you want to be used with this government, then there will be a war between you and wananchi. No jokes. We will not laugh with you. It's high time. Hakuna kuonyeshana meno. Mimi sitaonyeshana meno na EACC. Hainilishi, sikuli kwa EACC. Lazima mfanye kazi yenu. William Samoei Ruto, you won't force people to join this government. This government that is killing our young people. This government that is killing sector of health, sector of education. Ndio unataka mtu ajoin. Eti mtu asipojoin, mtu asipochukua hiyo bribe yenye mnampea, mnataka kumwekea kesi zenye hakuna. Tunataka kuambia Babu Owino, stand strong, stand calm. Me Suriati Beam. I'm a very intellectual man, very intelligent man, very wise man. Mi najua watu wanataka tu kukuwekea uoga ili uchukue pesa ya government. Usichukue. This is a trap. Usichukue. Wapatie watu wenye wako na matumbo matumbo kama Tuoli ndio wachukue. Lakini Babu Owino never. Usichukue. Kama kuna mtu anapeana basari, kama kuna mtu record track yake ni mzuri ni Babu Owino. Kama basari anapeana, anapeana without any corruption. Anapeana, watoto wanasoma. Hiyo ndio mission na ambition yake. Sio mambo yenye mnamwekea, mnamlazimisha kujoin government. Hata join, hata join. Au wacha wenye hao wenye wamejoin wa join. Watu kama Peter Salasya, Babu Owino wako na future kwa hii nchi. You won't destroy their future. Well, we are seeing William Samoei Ruto uko 66 years. Tunakupea 5 years unaenda. Unasikia? Kuna mwingine sitaki kutaja jina, sitaki stress. Sitaki stress. Sitaki stress. Yeye ako soon. Yeye ako soon. Mimi nataka kusema future ni yetu. Future ni yetu na sisi ndo tuna control na sisi ndo tuta decide ni future gani tunataka na maisha yetu. Tuta defend maviongozi wetu yenye tunajua record track yao ni safi kama Babu Owino. Mutatutiza na EACC, hamutatutisha na William Samoei Ruto, hamutatutisha na hii government, corrupt government, oasis government, hatutaingia. Hatutaingia. Babu Owino hutaingia kwa hii government na usiingie. Better wakutoe venye walitoa Mike Sonko. Better. Tutarudi Nyalenda, tumezoea kukaa huko slums. Lakini hatuwezi ingia kwa hii government yenye ina corrupt wananchi, ina tax wananchi. Hata sahii mabibi hawezi shika mimba kwa sababu high cost of living. Wawezi. So William Samoei Ruto analazimisha Babu kuingia kwa hii serikali. Mr. Speaker, can you imagine that? Can you imagine that? Analazimisha Babu kuingia kwa hii serikali. Can you imagine?
Ukimalizia.
Nikimalizia Speaker, hapo ndio nakanyaga. Hapo ndio nakanyaga Mr. Speaker, ya kwamba we are intelligent people. Wajaluo sio mtu unaweza bribe hivi. Eti unambribe, eti unamtisha. Ha, tutishiki bwana. Mi kwanza natoka Siaya County game. Never tisha someone who is coming from game. That person is very dangerous. Oria is very dangerous. So, Mr. Speaker, nikimalizia nataka kuambia mayouth. Nataka kuambia mayouth na hii muweke kwa akili yenu ya kwamba ukikuja hapa kila siku unaongea una praise mwanasiasa, jua future yako ni gani. Ukiongea hapa jua umenunua kuku, mama yako analisha kuku huko, ng'ombe iko huko nyumbani. Si tu unaongea wewe pia ni ng'ombe na uwezi nunua hata ng'ombe nyumbani na una nini serikali hapa. Una support serikali hapa. Support serikali ukijua mama yako anakamua ng'ombe yenye wewe ndio umemnunulia kama mtoto yake. Support Sakaja kama unajua Sakaja amekuandika kazi. Mama yako asiteseke nyumbani, wewe uko hapa kila siku. Nye nye, daiadu wa Sakaja. Asante sana Mr. Speaker.
Kata ndogo.